Mama kwenye jambo hilo. Vitu vimeharibika, nitafanya nini mchungaji? Ndoa yangu imeharibika, nitafanya nini? Mtaji wangu umeharibika, nitafanya nini sasa? Madaktari wamesema siwezi kuzaa tena, nitafanya nini sasa? Madaktari wamesema ugonjwa huu hauponi, nitafanya nini sasa? Mchungaji, nilikuwa na watu tumeahidiana kufanya biashara fulani, wameniondoa, wamenikataa, wamenitukana, wameondoa dokumenti yangu, si stahili tena, siwezi pata tena hicho nilichotegemea. Hao ni wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitishwe na huo mchakato. Wako wengi tungeweza kujifunza kwenye maisha yao. Daudi ni mmoja wa watu wanaotufundisha vitu vingi kuhusu michakato ya kuharibu ndoto zao. Mtu wa kwanza aliyeharibu, aliyekusudia kumharibu zaidi ni mfalme wa nchi. Daudi amemuua Goliati, ghafla Sauli anamwinukia, anaanza kuwinda kumuua. Watumishi wa Mungu, kama hujapata jaribu, anataka kukuambia hii afya yako wewe unatembea kama marehemu. Kuna wimbo nilikuwa siupendi sana, walimba sura ya IC miaka fulani. Unasema haki, na walikuwa ni Wakenya wale, si hakika, alafu wengine wanaitikia hakika. Alafu wale wachezaji nao wanaimba ka sauti kingine kakali, hakika wewe ni marehemu. Anasema hivyo mchungaji wa nyimbo huwa namna gani? Alafu nakuta mtu amekapiga sebuleni kwake. Kuna mambo shetani anayaleta kwako, halafu anakuaminisha wewe ni marehemu. Anakuaminisha kwenye uchumi wewe umekufa, kwenye rasilimali fulani wewe ni mfu, kwenye elimu wewe umekufa, kwenye mambo mengi shetani anataka kutuambia tumekufa. Lakini nimekuja kwa jina la Bwana mchana wa leo nikwambie ya kwamba ipo taraja kwenye moyo wako na haijafa na haitakufa. Iko neema ya kukufanya ukutane na hiyo taraja katika jina la Yesu. Yakobo alijua hakuna namna atakutana na Yusufu. Ndugu zake na watoto wake wa kuzaa walimwambia ndugu yetu amekufa, wakaleta na kanzu ya Yusufu wameipaka damu ya mbuzi. Si watani, ni watu wanaharibu maisha ya watu. Na nielewa kanisa. Amen. Sasa mchungaji, tunafanyaje baada ya hayo yote? Lazima tuanze kwa spidi kubwa Januari kumtafuta Mungu.
Amina.
Kwa sababu haina maana eti sasa yameshakuwa hivyo basi. Hakuna cha basi. Yakobo alisema Yusufu anaishi, itakwenda kutafuta. Baada ya mtaraja yako inaishi, Mungu atakusaidia. Inua mikono yako mbele. Sema, e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu, Ninakushukuru Kwa ajili ya neno lako.
ninakushukuru. kwa ajili ya neno lako. Ninakushukuru.
Ninakushukuru Kwa ajili ya maarifa yako.
kwa ajili ya maarifa yako. Naomba katika ibada.
Naomba katika ibada.
Yeyote aliyechezea yeyote aliyechezea yeyote aliyechezea taraja yako.
Yeyote aliyechezea Yeyote aliyechezea Yeyote aliyechezea taraja Yeyote anayeniroga.
Yeyote anayeniroga. Yeyote anayeniroga.
Yeyote anayeniroga.
Kwa nguvu sema yeyote anayeniroga.
Yeyote anayeniroga.
Yeyote anayeroga maisha yangu.
Yoyote anayeroga maisha yangu.
Yeyote aliyefanikiwa
Yoyote aliyefanikiwa kuniroga.
Ninasimama mbele zako.
Ninasimama mbele zako.
Ili kwamba ubatilishe.
Ili kwamba ubatilishe.
Kila uchawi.
Kila uchawi.
Na kila vazi.
Na kila vazi.
Kila matamko.
Kila matamko.
Ya kichawi.
Ya kichawi.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Yavunjike leo.
Yavunjike leo.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yavunjike leo.
Yavunjike leo.
Jina. Uchumi umegoma, unafufuka.
Amina.
Mahali mahusiano yameharibiwa yanatengenezwa.
Amen.
Tumwamini Mungu katika jina.
Amina.
Niombe waliokuja na zaka wapite mbele, tutamke baraka za Bwana. Muda wetu umekimbia kidogo, tusamehe kwa leo, tulikuwa na mambo mengi mazuri na yote ni yu Bwana.
Yu Bwana.